Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi semajilacaf TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka, tuendelee kupata taarifa za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakuletea kila siku na kila wakati. Siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Young African ambacho kipo chini ya kocha Miguel Gamondi ambaye anakiongoza kikosi hicho na kuweza kufanikisha kikosi hicho kutoa ubingwa wa ligi ya NBC Premier League nchini Tanzania kwa mara ya tatu mfululizo, kwa kuanzia na msimu wa 2020 21, 22 23, lakini pia 23 24. Je, ni nini Yanga itaweza kuendelea kukifanya katika misimu inayokuja huko mbele? Na kwa sasa klabu ya Yanga chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi Said wameweza kutuma oda ama wameweza kutuma jumbe kwa vilabu mbalimbali barani Afrika na kuweza kuhitaji saini za wachezaji kadhaa ambao watakuja kuisaidia klabu ya Yanga katika msimu unaokuja 2024-25. Wachezaji hao kati yao ni pamoja na mchezaji anayekipiga katika klabu ya ASEC Mimosas kutokea huko Ivory Coast anayekwenda kwa jina la Konate, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na ana ubora wa hali ya juu na ameweza kuonekana akifanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League. Lakini pia mchezaji mwingine anatokea katika klabu ya Kaizer Chiefs ya kutokea huko South Africa anayekwenda kwa jina Alala Tomo. Klabu ya Yanga inahitaji saini ya mchezaji huyo kwa sababu ameonekana kuwa na uwezo mkubwa na ubora wa hali ya juu katika klabu yake ya Kaizer Chiefs. Lakini pia mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye anajulikana kabisa katika viunga vya Tanzania, hasa katika klabu ya Yanga ambaye anakwenda kwa jina la Mukoko Tonombe aliyekuwa akikiwasha katika klabu ya Yanga, hivi sasa anakipiga katika klabu ya TP Mazembe ya huko DRC Congo. Hivyo uongozi wa Yanga umeweza kutuma ofa kwa klabu hiyo ya TP Mazembe kuweza kutaka saini ya mchezaji huyo kwa sababu amekuwa akitumikia klabu ya Yanga kwa misimu kadhaa huko nyuma. Hivyo basi kwa sasa wanahitaji saini ya mchezaji huyo kwa mara nyingine. Lakini pia klabu ya Yanga imeweza kupiga hatua tena na kuelekea katika klabu ya ASEC Mimosas kuhitaji saini ya mchezaji mmoja ambaye ana uwezo mkubwa anayekwenda kwa jina la Shaka. Lakini pia wameweza kutuma ofa kwa vilabu mbalimbali barani Afrika kuweza kuhakikisha wanapata saini za wachezaji hao wenye uwezo mkubwa na ubora mkubwa. Na huko tunaamini kuwa Engineer Hersi kazi zake huwa sio mbovu, akileta mali ameleta mali kweli. Hivyo mashabiki wa Yanga wajiandae kupata vyuma kutoka katika klabu mbalimbali barani Afrika. Endelea kuwa nasi semajilacaf TV kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, na hasa katika siku hizi za tetesi za sajili mbalimbali katika vilabu vya Tanzania na vilabu vingine barani Afrika. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yako pendwa kabisa ya semajilacaf TV.